BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ZURA, anachukua nafasi hii kuwatangazia umma juu ya mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Julai mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangazia bei za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025. Kama ilivyoada, huwa tunawatajia vigezo tunavyotumia katika kupanga bei hizi, ambavyo miongoni mwao ni pamoja na wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta katika soko la dunia, gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari zetu hasa bandari ya Tanga, lakini pia tunaangalia gharama au mabadiliko ya fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania. Pia huwa tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta haya yanafika Zanzibar, halikadhalika kodi na tozo za serikali pamoja na faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Bei za mafuta kwa mwezi Julai mwaka 2025 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei ya mwezi Juni ilikuwa ni shilingi 2968. Kwa mwezi Julai bei itakuwa shilingi 2996. Imeongezeka kwa shilingi 29 sawa na asilimia 0.94. Kwa upande wa dizeli, bei ya mwezi Juni ilikuwa ni shilingi 3162. Bei ya mwezi Julai itakuwa shilingi 2907, imepungua kwa shilingi 255 sawa na asilimia 8.06. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Juni ilikuwa shilingi 3150. Kwa mwezi Julai itakuwa shilingi 3000, imepungua kwa shilingi 150 sawa na asilimia 4.76. Na bei ya mafuta ya ndege kwa mwezi Juni ilikuwa shilingi 2521. Kwa mwezi Julai itakuwa shilingi 2370, imepungua kwa shilingi 151 sawa na asilimia 5.99. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, sababu hasa za kupungua kwa bei za bidhaa nyingi katika tulizozitaja ni pamoja na kupungua kwa bei za bidhaa hizo katika soko la dunia, halikadhalika gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta haya yanafika Zanzibar, pamoja na mabadiliko ya fedha za kigeni. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, tunaendelea kuwasisitiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanaponunua mafuta haya.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.